بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kumaliza mada ya pili ya somo hili, na sasa tukiendelea na mada ya tatu juu ya maadili katika Uislamu, ambayo ni mada ya mwisho katika mada za fiqhi zinazofundishwa katika kidato cha kwanza. Mada hii itachukua vipindi kadhaa kwa sababu ni ndefu, maana tunazungumzia maadili. Kwa hiyo naamini tutakuwa mwanzo hadi mwisho wa vipindi vyetu hivi vitakavyokuwa vinazungumzia juu ya maadili. Karibu ungane nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka hadi mwisho wa kipindi. Tunapozungumzia maadili, hasa maana yake ni nini? Maadili kimsingi ni utaratibu au mwenendo wa maisha unaoaminika kuwa ni sahihi na kufuata na jamii husika. Hii ni maadili kwa ujumla, kwamba ni utaratibu au mwenendo wa maisha unaoaminika na jamii kuwa mwenendo huo ni sahihi na hivyo unafuatwa na jamii husika. Tunapozungumzia katika Uislamu, maadili katika Uislamu, maana yake ni mwenendo wa maisha anaoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenendo ambao unaendana na mwongozo wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu basi wanapaswa kujipamba na tabia njema kwa kuiga tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyosisitizwa katika Qur'ani sura ya 68 aya ya 4. Na vile vile ukiangalia sura 33 aya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigilia tena msumari katika hili swala zima la kufuata tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura 68 aya ya 4, bila shaka ewe Muhammad una tabia njema kabisa, innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe una tabia njema kabisa. Na pia katika hii sura Ahzab ya 21 Mwenyezi Mungu anasema bila shaka mnao mfano mwema kwa mtume wa Allah, kwa mwenye kumwogopa Allah na siku ya mwisho na kumtaja, yani kumkumbuka Allah kwa wingi. Hizi aya mbili zinaonesha juu ya swala zima linalohusiana na tabia njema. Pia ukifuata hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hii ambayo imesimuliwa na Bukhari, imenukuliwa na Bukhari na kusimuliwa na Abdullah bin Amri, ameeleza huyu bwana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aliye kipenzi changu kuliko wote katika ninyi Waislamu ni yule aliyewazidi kwa tabia njema. Lakini vile vile Harithat bin Wahab radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, yule ambaye tabia yake ni mbaya na katili hataingia peponi. Hiyo hadithi imesimuliwa na Abu Daudi. Na Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, mwenye imani iliyopea katika Waislamu ni yule mwenye tabia njema, na aliye mbora katika ninyi ni yule anayemtendea wema mkewe. Hadithi hii iko katika Tirmidhi. Pia katika hadithi nyingine za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kuwa watu wengi wataingia peponi kwa ajili ya uchaji Mungu na tabia njema, na kubwa litakalo waingiza watu motoni ni midomo yao na tupu zao. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu kujijengea tabia njema, ambayo tabia hiyo ndiyo itakayotupelekea tuingie peponi, na tukiachana na tabia hiyo tujue kwamba makazi yatakuwa ni motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na ghadhabu zake na atuepushe katika kuingia motoni. Katika mada hii ya tabia njema Tutataja vipengele vya tabia njema visivyopungua 34. Kwa hiyo kutakuwa kuna madarasa mfululizo, kuna vipindi mfululizo hadi tutakapomaliza vipindi vyote 34 au vipengele vyote 34 vya tabia njema. Kipengele cha kwanza cha tabia njema ni kujielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wengi watu wanajielimisha, lakini je, wanajielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini tunajua kwamba unapojielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa umefanya msingi mkuu wa kumwezesha mja kuwa khalifa. Tumeona katika Qurani Mwenyezi Mungu sura ya pili aya 31 anatueleza kwamba amemfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Kwa nini? Ili aweze kuwa khalifa na aweze kuongoza viumbe vingine, kwa sababu anafanya jambo atakalokuwa analijua na anafanya yote hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni kwamba kujielimisha kwa ajili ya Allah kunamfanya mtu ajipambanue na watu wengine wasiojua. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura 39 aya 9, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun wama yadhakkaru illa ulil albabi. Je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Wanaotanabahi ni wale wenye akili tu. Sura 39 tena narudia aya 9. Na katika sura 58 aya 11 tunaona namna ambavyo daraja za waumini na daraja za wale ambao wanaamini na wana elimu. Mwenyezi Mungu anatuambia yarfa'u alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, kwamba hakika Allah atawainua daraja wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu watapata daraja zaidi. Na vile vile Mwenyezi Mungu katika kusisitizia hiyo katika surati Taha sura ya 20 aya 114, Mwenyezi Mungu ametusisitizia tuombe kuzidishiwa elimu, kwamba ombeni kule rabbi zidni ilman, tuombe kwamba Mola wangu nizidishie elimu. Elimu ni jambo la msingi, kwa sababu mtu atakapokuwa anaelimika kwa ajili ya Allah, anaelimika atakuwa amejipambanua na wengine, ameelimika atakuwa ni khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiki ni kipengele cha tabia njema. Tuwe na tabia za kujielimisha, tusiwe watu ambao hatujielimishi. Mambo mengi kila siku yanaibuka, tunatakiwa tuyajue Waislamu, tuyafahamu vizuri, tusiyawekae nao pembeni, tujue ili tuweze kujielimisha. Tumuone ni adui yeyote yule ambaye miongoni mwa Waislamu anaona kwamba hakuna haja ya kujielimisha. Na kujielimisha hapa tukumbuke ni elimu ya mazingira pamoja na elimu inayoandamana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tumebainisha huko awali katika kusoma kifani ya mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Kipengele cha pili cha tabia njema ni kuwa na hekima. Kuwa na hekima maana yake ni nini? Kuwa na hekima ni kufanya jambo kwa kutumia ujuzi unaostahiki na kufuata utaratibu unaostahiki kulingana na mahali na wakati, kwa kuzingatia mwongozo na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na suna za mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya pili aya 269 Mwenyezi Mungu anasema, Allah humpa hekima amtakaye, na aliyepewa hekima bila shaka amepewa kheri nyingi, na hawakumbuki ila wenye akili. Mwenyezi Mungu anatukazania kwamba hawakumbuki isipokuwa wale watu ambao wana akili. Kipengele cha tatu cha tabia njema ni ikhlasi. Ikhlasi maana yake ni kufanya kila jambo jema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, ama iwe ni huduma au ni kuhusiana na kutoa mali. Unatoa huduma au unatoa mali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah peke yake. Huko ndio kuwa na ikhlas. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Dahri sura ya 76 aya ya 8 hadi ya 10, anasema, na huwalisha maskini na mayatima na wafungwa, na hali ya kuwa wenyewe wanakipenda chakula hicho, huku wakisema moyoni mwao wakati wanatoa hicho chakula, tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tu, hatutaki kwenu malipo wala shukurani. Hakika sisi tunamuogopa Allah au tunamuogopa Mola wetu hiyo siku yenye shida na tabu. Na pia tukitazama katika sura ya pili aya 17 hadi 21, katika kusisitizia swala la ikhlasi, ili kujikumbusha kufanya kila jambo kwa ikhlas, tunapaswa kuomba dua kabla ya kusoma sura Fatiha. Hayo ni mambo ambayo yanaonesha swala zima linalohusiana na ikhlas. Kwa mfano, unaposoma dua iliyoko katika sura ya 6 ya 79, inasema, ninauelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, Hali ya kuwa nimewacha dini za upotofu, mimi ninajisalimisha ni Muislamu na si miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo unaanza wewe mwenyewe kuonesha kwamba uso wako, mambo yako, kila kitu chako unakielekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umeacha dini zote za upotofu, na unakiri moyoni mwako kwamba wewe unajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si miongoni mwa washirikina. Dua hiyo ya kabla ya ufunguzi wa swala inaendelea kwa kusema, hakika swala zangu na ibada zangu zote na uzima wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah, Bwana wa walimwengu wote, hana mshirika, na mimi ni wa kwanza katika wanaojisalimisha. Sura ya 6 aya 162 hadi 163. Hilo ni swala linalohusiana na ikhlas. Kinyume cha ikhlas ni kufanya jambo kwa ajili ya ria na kujiona. Ria maana yake ni kufanya jambo jema ili watu wakuone, wakusifu, wakupe shukurani na kadhalika. Amali ya ria kwa kawaida haina malipo akhera. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 11 aya ya 15 hadi 16, na wanaotaka maisha ya dunia na mapambo yake tutawapa huku duniani ujira vitendo vyao kamili, humu wao hawatapunjwa. Hao ndio ambao hawatakuwa na kitu katika akhera ila moto. Wataruka patupu walioyafanya katika dunia hii, na yatakuwa bure waliokuwa wakiyatenda. Mwenyezi Mungu anatuonyesha hapa kwamba ukifanya jambo kwa kuonyesha watu, hapa watu watakuona, watakusifu, watakuimbia, watakuona hakuna mwingine ila wewe. Lakini inapofika akhera, kwa kuwa ulifanya kwa majisifu, Mwenyezi Mungu anasema ujira wako huko dunia tumeshakupa, lakini huku utaruka patupu, na wewe si mwingine makazi yako isipokuwa ni motoni. Na katika aya nyingine, wanaofanya ria wanakemewa kama alivyoonyesha Mwenyezi Mungu katika sura ya 107 aya ya 4 kwamba vitendo vyao vilivyofanywa kwa ria vitatupwa motoni kama ilivyoelezwa katika hadithi ya Baihaqi. Kwa hiyo kujiepusha na ria ni jambo la msingi, kinyume chake itatuweka mahali pabaya. Jambo jingine ni kuepuka unafiki. Mnafiki maana yake ni yule anayekubali Uislamu mdomoni kwa kauli, lakini akija kwenye masuala ya moyoni na katika vitendo, yeye haonyeshi kabisa kwamba anaamini, kama vile ambavyo tumeelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 8 hadi ya 9, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, kwamba kuna watu ambao wanaonesha katika sura ya nje kwamba wameamini, lakini ukweli wao si wenye kuamini. Kwa nini? Kwa sababu wanafuata mambo kinyume na imani. Sifa za wanafiki ni nyingi, hapa tutataja kama 10 hivi. Miongoni mwa sifa za wanafiki kwamba maneno yao ni kinyume na matendo yao, lakini pia hujaribu kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waumini wakidhani yaliyo vifuani mwao hayajulikani. Pia hufanya ufisadi wakidhani wanatengeneza. Pia waumini wa kweli huonekana wajinga, huwaona wajinga kabisa. Pia huwacheza shere Waislamu na hupenda maisha ya dunia kuliko ya akhera. Wanafiki, moja ya tabia zao ni kwamba hawapendi kuhukumiwa na sheria za Allah. Unakuta mtu ndoa yao imefungwa Kiislamu, lakini wanapokuja kwenye masuala ya kugawana mali za mirathi, unakuta wanakimbilia katika sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa nini? Wanaona kwenye hiyo ndio yenye kutoa haki, wakati na yenye kutoa haki ya kweli ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea miko yake. Lakini wengi unakuta wanaenda kula riba, wanahalalisha, alimradi wanaona kuna mambo yao kwa maslahi. Wengine unakuta wanatembea na kamari, kamari zao zile wanazipamba na majina mazuri mazuri ili wajioneshe katika sura ya nje kwamba wao ni watu wazuri. Lakini jingine unaweza ukakuta wanafanya vitendo vibaya kama kunywa pombe, lakini wakati huo wakisema wao wanafurahia na dhahabu ambayo imevumbuliwa huko Moshi na sehemu nyingine, alimradi tu wanaona kwamba walionayo ndio mazuri. Pia hupenda maisha ya dunia kuliko ya akhera, hawapendi kuhukumiwa na sheria za Allah kama nilivyosema. Viapo hutumika kuficha maovu yao. Wanafiki pia katika moja ya marafiki zao ni wale makafiri wanaomkanusha Allah na washirikina ambao wanamuona Mungu anawashirika, na vile vile huyumba baina ya Uislamu na yale ambayo si ya Kiislamu.
Zipo sifa nyingine karibuni 15 nyingine za ziada zinazohusiana na unafiki. Kwa mfano, huswali kwa uvivu, humkumbuka Allah kwa uchache, Waislamu wakipata kheri huchukia, wakipata shari wanafurahia. Pia hawa wanafiki kazi yao ni kuwafitinisha Waislamu, hawatoi mali katika njia ya Allah, na akibidi kutoa wanatoa kwa ria, huicheza shere aya za Qur'ani, huamrisha maovu na kukataza mema, hutapatapa baina ya huku na kule na mengineyo. Kama ambavyo nimesema, unafiki ni moja katika sifa ambayo ni ya kuepukana nayo. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia vipengele vingine vya tabia njema ikiwemo ukweli. Hadi kipindi hicho na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.